Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu siku ya jana kwenye 10 anniversary ya kwake Shilole Shishi Day. Unaona bwana, ambako waliweza kufika na kusherehekea, kufurahi kwa pamoja na Shilole. Na hapa naona comment za waja kiukweli ni nyingi sana, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Ambapo huyu hapa anasema kwamba kuna muda wapinzani wa Diamond Platnumz huwa wanachoka kumfuatilia. Kama sasa hivi naona wamepumzika, hakuna heka heka. Alafu mara zingine wanakumbukaga kumbe na wao ni masuperstar eti. Basi wanaibuka tena, wanaanza mashambulizi koko. Anasema ila mwenzao hapoi, yeye anaishi kistaa muda wote. Anasema he is consistent. Anasema muda wote, anasema yupo anawaka, he is a true star. Yakasema pia kwamba Diamond umekuwa star sana mwanetu, umeforce hadi umemake it. Niko proud sana na wewe tangu enzi zile za Supra. Kwa sababu kwamba hapa ndo nimegundua Mario wanajifosi kwa huyu kenge maji domo. Anasema kwamba wanaona we shughuli zao waende, lakini zao huyu sijui ana maana gani huyu. Yakasema pia kwamba ni kazuri tatizo kuvaa kazuchu ndo bado sana. Huyu akaja akasema pia kwamba jamani, leo ndio kavaa suruali nzuri aisee. Jamaa leo ndo kavaa suruali nzuri aisee. Kwa sababu kwamba kama wewe ni mzinzi basi mzoom Zuchu. Huyu akasema pia kwamba halihitaji makelele hilo. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba hali atulie tu au a move on, maana kila muda Zuchu yuko na Simba hadi kitandani. Kwa sababu kwamba Zuchu kawa kibonge mashallah. Huyu akasema pia kwamba tunaondoa vitambi vya juu na chini kwa kutumia mitindi na cabbage. Huyu akasema pia kwamba hot couple, kwa sababu kwamba usiniambie hii Shishi Food na miaka 10. Yakasema kwamba DZ for life. Kwa sababu kwamba hivi Mondi si hajavaa shati. Kwa sababu kwamba sasa huyo Mondi kwenda sherehe na mwenzie kifua wazi ndo nini jamani, ustaa kazi jamani. Kwa sababu kwamba mbona mimi huwa sifikishwagi. Kwa sababu kwamba Shishi alisema code ni black na white. Anasema Zuchu wangu imekuwaje tena? Kwa sababu kwamba hapo kifuani kwa Zuchu. Yakasema kwamba ila twin. Kwa sababu kwamba ila hawa jamaa bwana au basi our favorite couple. Kwa sababu kwamba ndoto ya vijana wengi wapambanaji siku moja kuwa kama Simba. Kwa sababu kwamba Zuchu ananenepa. Huyu akasema pia kwamba yani Monde bwana kama katuni vile. Kwa sababu kwamba nimependa hiyo. Kwa sababu kwamba Simba la Masimba Dangote Odo anasema na muogopa sana huyo mtoto wa Sandra. Huyu akasema pia kwamba kamera za Wasafi zinamkubali sana bosi wao. Huyu akasema pia kwamba ila jamaa anaishi kistaa sana. Yasa kwamba maskini. Huyu akaja akasema pia kwamba picture Zuchu kavaa kipedo. Yasa kwamba ukisikia wazimu ndo huo. Yasa kwamba wanapendana sana. Yasa kwamba kameramani wako wa sasa anajua sana kaka. Kwa sababu kwamba hujawahi kulala jamani, Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba Zuchu bwana, sasa kijinguo gani hicho? Kwa sababu kwamba Zuchu sio type ya Diamond walai. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu, sasa Zuchu umevaa nini hicho jamani? Huyu hapa akaja akasema kwamba nasemaje? Sasa Zuchu amevaa nini hicho jamani? Okay. Kwa sababu kwamba sio nyeupe kwa nyeusi zu, anasema ndo vai nyekundu. Yakasema kwamba umependeza sana. Kwa sababu kwamba Zuchu kavaa kofia ya Diamond Platnumz alovaa juzi kwenye harusi kule Mombasa. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu kapendeza sana. Kwa sababu kwamba waandishi wa habari ifike mahali na sisi tupewe kiasi na sisi tupewe kiasi kitakacho tustahili. Mbona kama kazi ni kubwa sana, alafu tukiandika uongo YouTube mnatulaumu. Yaani mtu hangaika kupata hii content then aweke YouTube alafu apate views wawili. Anasema kwamba ana kichaa, anasema kwamba anasema kwamba mama sio kupambana, maana sio kwa kupambana huku aisee. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa hivi ni kubadilishana nguo tu. Kwamba sasa hivi ni kubadilishana nguo tu. Anasema kwamba huyu akasema pia kwamba anasema na nukuu, Shishi alisema dress code ni black and white. Ole wake mtu avae nyekundu. Anasema kwamba Zuchu kavaa ile ya ole wake. Na Shishi hajamfanya kitu. Sasa kwamba Zuchu hakuona tangazo la black and white, yeye kavaa red.
Yakasema kwamba jamaa leo kavaa suruali ya jinsi ya saizi yake aise. Kwa sababu kwamba Zuchu amefanana sana na Zekiti. Kwa sababu kwamba watu wa maana kabisa wamependezana sana. Yakasema pia kwamba umeweza aise. Dada Shishi, hayo ndo mambo. Anasema kwamba yamfaayo Simba. Unamwalika alafu inakuwa ni kama vile kijipati. Anasema hii ndo welcomed by Dangote Simba. Anasema he deserve a lot. Kwa sababu kwamba baila wa Zuchu unatukosea sana. Yakasema pia kwamba anataka kutuonesha. Yakasema pia kwamba oi Alikiba, msimfananishe, oi Alikiba msimfananishe na huyu jamaa. Diamond ni msanii wa kisasa kabisa. Nyimbo zake ndio zinapigwa kwa wingi nchini hapa, nchini hapa na kimataifa pia. Kwa sababu kwamba wanaume sisi bwana, ukitaka amini mtengeneza kwamba wanaume sisi ukitaka amani mtengeneze demu wako mshamba mshamba, utakuja kunishukuru. Anasema kwamba achana na wale wameshajipata utateseka sana. Kwa sababu kwamba hilo kofia kwamba hilo koti kifungo umekosea, kwamba kifungo umekosa ama ndo design yake ama umeamua usifunge. Yakasema pia kwamba ni mwendo wa holiday tu. Yakasema kwamba haki ya Mungu nikahisi Mondi yupo na Nandy aise. Kwa sababu kwamba Diamond na Zuchu mapigo ya Kinyamwezi. Kwa sababu kwamba ili mradi tu kuharibu plani za Shishi, ushaambiwa black and white, ila designer wa Zuchu bwana. Kama unakubaliana na mimi kuwa Zuchu kavaa kofia ya Chibu like hapa. Dada Shishi alisema atakayevaa nguo nyekundu atampiga hapo kwa bosi wako. Kwamba dada Shishi ulisema atakayevaa nguo nyekundu utampiga hapo kwa bosi wako Zuchu kolabo unayo hauna mwezi wa tatu. Anasema kwamba kolabo unayo au hauna mwezi wa tatu. Ulipendeza muno na mume, umeweza ndoa tunayo, hongera. Shilole anasema kwamba hii dunia ina wenyewe hakika, usijiapize na chochote dia, kwa sababu Zuchu amevaa nyekundu na haujamfanya kitu.
Running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.